Sasa hiyo umesharuka, ushaona mimi nisha expire, umerudi kwa dadangu. Hii ni police case.
Mimi sijafanya hivyo babe, please.
Hapana. Hii ni kitu yenye inaeleweka direct.
Usiharibu hivyo. Unaharibu. Unaharibu hii kitu haifai. Usifanye hivyo bwana.
Hakuna kuharibu.
Kila moja tu ni wasumbue mko sina noma, ila tu maybe kama mmeona hii sura pahali ama mjaiona ama ni strange ama
Ah, sijui. Wewe
iona pahali mami,
Hapana.
hata huku Mombasani, mtandaoni,
sana. Lakini nakaa familia.
Na kafamilia, si ndio?
mtandaoni, TikTok hapo hapo ni mimi.
TikTok, TikTok, TikTok. Ah, niambie.
Niko fresh, ni content creator tu, lakini nimewatembelea huku ingawaje mimi si wa Mombasa, lakini mafans wangu mashabiki waliniambia nikuje huku kwa ground, nikasema sisi watu Nairobi peke yake, niko na mashabiki hadi Mombasa, lazima nikuje huku nipongeze watu wangu, pia ni interact na watu wangu, wale wasionijua pia wanijue.
Eh, huyu jamaa. Ah. Ah.
Unajua kuna ile first time maybe hamjuani, but tuendelee kujuana tu.
Ah. Oh,
Mimi sina noma, na mmetoka kwenye beach
tumetoka kujienjoy kidogo.
Tumetoka beach.
huku Mombasa, mko na bahati yaani huku hata stress hizi wakula, ukienda tu kwa beach kila kitu kwa safi.
Yeah. Ah, sawa.
Sasa mimi naomba tu favor moja, mimi sina, nimefurahia kama ushainiona TikTok, nashukuru sana, ila sijakasirika.
Sawa.
Ile siku nitakasirika ungekula sapa, lakini nitakasirika tukiendelea kuongea. Nikikasirika ni sapa tu.
Eh,
Sasa bado sijakasirika, lakini nikikasirika mtafurahia.
eh.
Mi hasira zangu ni positive tu, content yangu nataka next time msiseme mnaniona niona, nataka mjue sasa full full.
Mm. Ah.
Ndio hiyo mani, shika tu shika. Vipi ndugu yangu,
Hey.
niaje? Mko fine? Ami uko fiti? Mko fresh? Mmesubscribe? Sure.
Lazima.
Full full. The only flavor in the city. Wewe ni muungwana ama nifanye mambo yangu? Uko sure?
Oh.
Sasa mmeiona pale?
Moyo wangu nilimwambia he knows.
Eh, mimi sasa nawaomba tu mnisubscribe. Unajua nafurahia sana nikikutana na mafans wangu, pia watu waendelee kunisupport. Na mimi nilitumwa nikuje huko nikakuja Nyali, na siwezi kuja Nyali bila kupeleka ripoti kwa watu wangu ati nilikuja Nyali.
Mm.
Sasa nikikuja na nikutane na watu kama nyinyi roho safi, pia nitawaambia kama mnaweza salimia hata mafans wangu wajue niko hapa, hata mnipokea hapa, hata waambie watu, hata wageni wenye wanatizama, cause hii channel inatizama places mingi mingi.
Mm. Mm.
Kweli.
Hey, hata waambie nimekuja, mmenikaribisha, wajue ati niliwaona, watajuaje msipowaonyesha kwa kamera?
Ah, weza, weza, weza.
Mimi siogopi kamera, mimi sijaiona mtu pwani mimi uogopi, sivyo?
Ah, siogopi kamera. Siogopi.
Wakaribishe, wajue kwa nini pwani ni nzuri.
Mm.
Karibuni sana pwani.
Shida, acha nikuweke mic. Shida tu ya pwani yenu ni chakula tu ndio expensive.
Ah, chakula ni iko very cheap.
Huko chakula kiko cheap. Kwani uko pwani gani?
Kwani mimi ndio nagongwa?
Mm.
Ai,
Wewe umeenda mahali high class.
high class wapi?
Yeah.
Bamburi ni high class,
Kuna mahali pengine chakula ni kuko ghali.
Kwani umeenda hoteli gani?
sio hoteli, hata nyanya tu peke yake,
Ah,
Oh, si ndio hizi?
hizo hizo tu.
Ah.
Shukran sana.
hizo huwa naziona sana.
Si unaona nimekuwa kuwa huku, unaziona ona.
Mm.
Mm.
Nimeshukuru sana na usubscribe, msije tu mnaziona tu TikTok, mzione YouTube sana sana.
Ah.
TikTok mara mingi sisi hata tuko TikTok, hizo ni fake account tu, mtu anazidownload akiziweka.
Ah. Oh.
But ile real tu ni YouTube tu. TikTok ni watu tu, ni wezi wezi hao, si sisi hao.
Ah.
Wasalimie na hii mic yangu ni kama bling bling tu, ni mimi tu niko nao Kenya. Mvalishe tu kama huku mvalisha pete, mvalishe mic.
Namvesha mwenyewe.
Alikuvalisha pete?
Mm.
Ah, alinivalisha pete.
Ame alikuvalisha miaka ngapi mgongoni sasa hivi?
Pete iko. Saizi.
Eh,
Ah, miaka kama 8 hivi.
miaka 8.
Yeah.
Mhm.
Amejaribu lakini mzuri.
Tumejaribu.
Kama ni mkora asema tu. Mimi unajua pia ninakwanga Dr.
Ah.
Si mkora.
Love kidogo, ka nikijua yeye ni mkora pia unamripoti.
Ah, si mkora.
Ni mzuri, kila kitu iko sawa.
Iko sawa kabisa. Kila kitu iko sawa.
Na uliza hivyo juu naonanga watu wengi wananiambia, unajua sasa bwana anga anakuanga busy busy.
Mm.
So ukiona hizo vipindi zangu unaonanga watu wengi tu complaints ni safe. Ati hiyo enda kazi atakuja usiku nikimshika sijui amechoka
Ndio. Yeah.
Ah, si tuko sawa hiyo area.
Si tuko sawa.
Eh, ah,
kila kitu. Na
Si tuko
tuna
mcheza
sawa.
tuna tunapenda.
amchezane pia si.
Unajua sisi love yetu kwa marriage ndio tuko 8 years, but relationship yetu ilianza even tukiwa shule.
Tulijuana kitambo sana college.
Sawa.
Sawa, watu wanasoma, wewe ulikuwa umeenda kutafuta mpenzi.
Ah, tulijuana huko sasa tulikuwa tushakuwa.
Hiyo ndio hali. Hiyo ni jambo la kawaida.
Ilibidi ishakuwa nimekuwa.
Eh.
Yeah.
Eh.
Watoto wangapi sasa?
Watoto wawili.
Ongeza wa mwisho.
Eh.
Ongeza wa mwisho umuite Comrades Flavour.
Tunangoja kwanza economy ishuke kwanza alafu.
Economy itaishuka.
Ah?
Hata tangu tuzaliwa, hata wewe ukizaliwa mzazi wako alikuwa ana complain tu economy. Hii economy imekuwa toka 1960 ni economy shida.
Economy kweli?
Hata saizi 2100 bado watangoja tu ishuke.
Ah.
Haitaishuka. Mpe last born.
Shasikia baby, si mimi nilikwambia.
Kweli.
Mjenge ya mwisho.
Mm.
Ya mwisho tu ile ya kufunga.
Kweli kabisa.
Unaona sasa mnakaribia sasa mtaanza kuzeeka.
Mhm. Ah,
Hata kuzeeka mnataka yule mwenye anakaa na nyinyi hata kwa boma. Hao wengine wataolewa ama wataoa huko nje.
kweli.
Mbaki mmeboeka boeka.
Ah.
Kuna kazi za hutakuwa unafanya huku mbeleni.
Ya, retirement.
Labda hata hizi za kishamba shamba utapata ushachoka. Mama pia utashinda unaosha, unapikia mzee kila siku. Inafika sasa zile yule msaidizi
Itabidi nikuongeze moja.
ama hata wawili.
Eh, hata wawili ama watakuja double double.
Haya, kaa tawezana wewe muongeze.
Unajua baraka nazo zinaweza kuja double double. Unaweza fikiria unapiga mmoja, kumbe wanakuja wawili.
Wakaja nane kwa pamoja.
Yeah.
Sasa bora tawezana wewe muongeze.
Mm.
Wewe unamuongeza tu alipe school fees peke yake.
Si ndio?
Eh.
School fees nakula.
Ah, sawa. Taongea.
Salimia watu tafadhalini tu, acha niwasumbue kidogo
Eh.
Yeah.
kabla mfike nyumbani. Salimia watu
Oh. Oh, kuna kamera hapa kumbe.
Tusonge karibu.
hapo hapa kwa kamera. Leo wajue nimefika Nyali, watajuaje?
Ha, umefika Nyali.
Hawezi jua.
Hawezi jua nisipowa.
Mm, hawezi.
Mm.
Eh.
Hapa ni kwa wadosi lakini naona tu oh, hii ni hoteli.
Ah, hii ni hoteli. Mm.
Lakini naona tu magari kubwa kubwa tu zikipita pita huku.
Eh.
Huku Nyali si ya hustlers kama mimi.
Kama hustlers wako.
Ah, hata sellers wako lakini hawaingii huko.
Oh.
Wanashuka huko chini.
Huyo amesema vibaya. Unaona kuna watu wana ati hustlers wako lakini hawaingii huku.
Wanashuka huko chini.
Wanaingia. Oh, hawaingii huku.
Ah, amesema hawaingii huku.
Wanashuka huko chini.
Wanashuka huku.
Ah, sasa ukijitambua unashuka tu, lakini ukijiamini unaingia huko.
Eh. Ah, ukijamini unaingia huko. Sikubaya vile, lakini mfuko ndo unasema.
Kila kitu ni mfuko siku hizi dunia, hata kupata bibi ni mfuko tu.
Mm. Ni mfuko eh.
Niko sure kama ungekuwa na 1 2 3 hivi ya kumpeleka deti utachezwa.
Pia maelewano.
Ah,
Unaweza ika mfuko sana lakini maelewano ndo vipi.
Siku hizi hawataki maelewano. Waende sana. Sio mami. Ah, nataka mfuko bana.
Eh,
Mnaelewana kama mko njaa. Hata mtako njaa na kwanga na hasira mingi, mtakuwa mnapigana kwa hiyo nyumba kila siku.
Hamwezi elewana kama mko njaa.
Lakini ile time yenye uko na kakitu ile mnakula vizuri, hata kuna furaha kwa hiyo nyumba.
kabisa kabisa.
Kweli.
Lakini bila pesa ni stress.
Ni stress tena sana.
Unapata hata mzee mwenyewe pia kuna stress, hata hataki ashikwe. Anasema
Hata anaweza ingia na hapo mlangoni akifika, yani wewe akili imejaa tayari.
Sasa hiyo maelewano ni mfuko ndio huanza maelewano baadaye.
Mhm.
Maelewano kweli. Eh. Tumbo ijae kwanza alafu
Juu sasa hizi ukikosa na uko na kakitu unaweza end uapologize hapa ndani, hata kusikia.
ya kweli.
Nasema I'm sorry my wife, na ushampatia ile samaki mnaita samaki choma ama samaki hivi vizuri, anakula akiona beach,
Mm.
Mhm.
hapo mtapatana.
Kuna yenyewe.
Lakini hebu kosa na una kitu mfukoni, ukisema sorry hata akuelewi, anakusikia tu kama nzi tu, anaona ni makelele kelele, lakini hayupo au mfinyili sana, ni mzuri.
Nakwambia story ya nani?
Eh, ni mzuri.
Unajua, naambia kila mwanamke, tafadhali shukuru pia bwana.
Mm.
Men are not being appreciated kwa kizungu.
Yeah.
Sa ukichukua time pia ambia mzee, nyewe umenipenda, asante sana for the love. Sasa unawashukuru wasikie vizuri.
Mm.
Hata saa akienda kazi anafurahia, maanake unajua hata huko kwa kazi kuna stress mingi.
Anafurahia.
Hata yako na bosi wake, labda bosi amekupeleka juu, ukikuja kwa nyumba ndio hiyo bibi pia kidogo kidogo pia unapata bibi amekuletea watoto hata si wako bado, lakini ni wake hawa wawili.
Ya, kweli. Kweli. Ah, hao ni wangu.
Ni wako.
Huku pwani mnacheza vibaya,
Ah, tuchezi vibaya.
Eh.
huku nimeona rough game ni mingi. Huu unajuaje ni wako na hujafanya DNA?
Mm.
Ah?
Unajuaje ni wako?
Ni wake.
Najua, unajua ukiweka
Wanafanana hata uulizi.
Ah, kufanana.
wenyewe tu
Acha
Eh?
copyright.
nikwambie leo hii hata ungepachikwa ati mimi ni wako, wangeanza kuangalia vitu vinafanana fanana, wanaanza kusema wenyewe nyinyi wote ni tall, wanafanana.
Mm. Mm. Wanafanana fanana yani wote.
Ah,
Hapana. Hayo hajacheza mbali.
hawezi jua. Unajua kama Mombasa leo nimekuja kusafisha Mombasa na lazima nipige kila kitu clean clean.
Ah.
Kazi yangu ni kusaidia watu, nasaidia mabibi na mabwana.
Yeah.
Kama unachengwa lazima nikuonyeshe, kama uchengwi na ni vizuri ujue hizi vitu.
Mm.
8 years ni mingi sana, ndio.
Yeah.
Mm.
Kama unataka ku start off, start mapema ama uachane nayo.
Mm.
Ndoa pia iko na jambo lake,
Habari na test.
lakini I hope mcheze.
Ah,
Nime interview a lot of women in Mombasa. Lakini zingine nikashtuka tu. Kuna mzee huku, nyinyi ni Wakristo ama Waislamu?
Sio Wakristo sisi.
Wakristo.
Nyinyi ni Wakristo, lakini Waislamu wanakubali kuongeza mabibi, sivyo? Kuna mzee alikuwa na bibi wake wa pili. Imagine anagongewa na mtoto wake.
Huyo bibi wa pili
Mtoto wa bibi wa moja wa kwanza anapiga wa pili.
anapiga bibi wa pili. Ah, ah.
Hadi wanazaa watoto wangapi?
Kwa hiyo
Mzee na anatuma pesa kila kitu. Vile umesema pia wa mawasiliano sasa, pesa sasa hapo pesa isaidii bado.
ni maelewano sana.
Anapeleka mtu out.
Ni maelewano.
Unapata huko wanacheza vile wanataka.
Kweli.
Subscribe. The only flavor in the city. Tafuta hapo. Ah. So unapata hiyo kucheza ni kitu mbaya sana. Alafu unajua wachezangi mbali. Sasa if your wife wants to cheat on you, angalia tu around. Either rafiki yako, sijui nani wako, yani hapa town ni bibi yako nini. What I hope mchezo.
Ah, mimi si mchezi.
Lakini nimeona vituko huko.
Si hatuchezeani.
Msikuwe wa kwanza na nyinyi mafans wangu, siwezi tamani sana mkuwe mnachezana.
Ah,
Eh?
Na pia sijajibeba hivi hivi. Juu nimewajua na mmenijua.
yeah.
Lazima mfurahie supper leo. Hayo huku umeweka bajeti ya supper niliwatolea.
Sikuwa nimetoa
Ndio tulikuwa tunaenda.
Sasa acha niwapange leo. Acha ni hiyo pesa ulipotumia supper wewe ndio ujibambe nayo. Acha niwapange leo.
Safi bro.
Fresh tu. Niwapange. Lakini napanganga watu na conditions ngumu ngumu.
Yeah.
Nilikuja pwani nikauliza wanataka nini? Mimi ni mbuzi tu, mbuzi na watu. Sina shida. Mbuzi full, si mbuzi full full, si mbuzi ya kukuna nazi.
Mbuzi full. Mbuzi na
Mbuzi na kamba inakuja kama
na kamba yake kabisa.
ah,
ya 10,000.
Ah, leo naona tutanenepa leo.
10,000, lakini ni wewe utainunua na utabagain. Mimi ni kutoa tu, wewe ndio bargain.
nienda nikanunua mwenyewe mbuzi. Safi sana.
10K hiyo budget.
Safi sana. Mbuzi tuko na.
Ukienda vizuri.
Sisi tuko sawa.
Bado unajua hakujaenda vizuri tujue.
Ah.
Lakini lazima nisafishe. Mimi mambo yangu ya simu lazima niangalie simu mbele ya bibi yako.
Ah.
Na bibi yako uangalie simu yake mbele ya.
Sawa.
Tukipata wewe ni msherati, niachie mbuzi yangu nirudi nao Nairobi.
Mm.
Mimi hawezi nipata.
Mimi ni hicho tu imenileta huku. Hakuna kitu kingine kimenileta huku.
Hawezi nipata.
Kunileta huku tu.
Baby uko sawa?
Eh, niko sawa, niko sawa kabisa.
Mbuzi, mbuzi.
Mbuzi.
Kilichonileta huku ni hicho tu.
Sisi tuko sawa.
Mm.
Kufanya mambo yangu ya kusanitize, kuangalia maboma nasaidia juu. Ukijua saizi watoto si wako utakuwa umejisaidia. Acha mwenye mtoto alipe school fees, wewe utembeze zako.
Eh, ah,
Usiku unafanyia mwanaume mwingine majukumu. Atie kazi yake ni kuonja bibi yako, we kazi yako ni kulea.
ni kulea. Ah, na kulisha hapa.
Hey.
Hapana, hiyo ni mbaya sana.
Sio ni mbaya.
Ah, hiyo ni mbaya sana. Hiyo.
Lakini nayo kwa mimi wewe si mbaya.
Hiyo.
Mi si mbaya.
Lazima niulize tu juu naona mambo za uchungu sana.
Kweli.
Haswa huku Mombasa.
Kweli.
Yaani naambiwa huku Mombasa wanawake wana siri nyingi sana. Sio vile umecheka ni kweli baba. Hiyo kucheka, hiyo ni kucheka kwa the only flavor in the city.
Kufurahi ni muhimu. Mm.
Mko salama? Kwani mlisikia niko hapa mnatembea tu kivyenu nyinyi? Unajua nawapima sana. Lakini bado nakuja hapo kwa beach niwapime vizuri. Shukran sana. Muendelee vivyo hivyo tu. Unaona hapa nikivai na nyinyi na washinda asubuhi sana.
Oh, watushinda kabisa.
Unaona ground niko nayo.
Ah, uko na ground.
Ground nimeshika ground.
Kweli.
Oh, mimi ni hatari kiground, nimeshika vizuri sana. Mtu wa watu sana. Sina mambo mengi.
Nakuona.
Nimesafisha maboma mingi na watu wengi pia nimewachanisha, si kupenda kwangu ni kupenda kwao.
Mm.
Juu ukienda usherati sikuangi Mombasa mimi. Ama ukienda usherati sivyo?
Kweli.
Hata niangalie simu tumalize story ya mbuzi niwaache muende, mfurahie. Mshatoka beach sasa mmalizie na mbuzi.
Ladies first. Sio?
Mhm.
Ndio baby.
Kweli.
Anakwanga hivyo romantic kama juu ameona kamera anasema ladies first. Ndio. Sema ukweli mami. Mdunge ukweli.
Eh.
Anakwanga hivyo kweli. Una password.
Eh. Ah, ah, siwezi weka password.
Juu
Uaminifu ni muhimu. Yeah.
naona nikitoka na bibi huku.
Eh?
Eh.
Na nimeona mmefunzwa maadili.
Utapata lakini si huyu.
Maadili. Yeah.
Huyu ashachukuliwa.
Si huyu. Nataka kama huyu dadake maybe uko na dada
Mm,
Yuko hapo shule.
mdogo size yangu hivi.
mdogo mdogo bado anasoma.
Fresh fresh. Mimi niko patient, nitamngoja.
Ah, high school.
Ako high school.
Yeah.
Bado high school atamaliza.
Ako form
Form 3.
Form 3.
Form 3.
Yeah.
Ah, si next year bado anakuja. Nimesikia huko pwani bora tutamalize form 4.
Ah, wewe njoo next year but one
Atakuwa amemaliza.
atakuwa mother. Kwani unataka aende college?
Hmm?
Unataka aende college?
Ataenda.
Nitampeleka. Niachie sasa eh. Acha amalize form 4 mimi nikuje nitampeleka.
Ah, sawa.
Nitaenda na akienda tunaishi akienda. Si watu husoma kama wako.
Eh?
Si hata wewe sasa ukitaka kusoma unaweza soma bado.
Kabisa.
Wale-
Pia utakuwa umenipunguzia gharama kiasi. Niko kwa college.
Lakini atakuwa wangu wanne. Unajua mimi pia ni Muislamu sasa nataka wengi wengi.
Wanne. Oh, wengi wengi ile.
Ah.
Wengi wengi. Hata mimi kimila zetu lazima ukuwe na wengi ndio uheshimike.
Mm.
Ukiwa na mmoja watakudharau, watu huwezi ongea mbele ya wazee.
Ah.
Sasa ndio
Lakini hiyo kama ni hiyo itabidi ukae muelewane naye, si ndio?
tutaelewana, vibes niachie.
Utamvumilia kweli?
Yaani hiyo ni shida juu ya shida,
Kwani utake nikuwe shemeji?
shida juu ya shida.
Tena nitakuondolea mzigo ndugu yangu.
Eh?
Ah?
Kama hamtaki nikuwe shemeji, hamtaki nipate reason ya kukuja Mombasa.
Ah, hatuna.
Sasa nisikuwe nakuja kushoot, nakuja kutembelea mashemeji wangu.
Shida ni ile, shida ni ile yule ni mwanafunzi alafu tu unamforce. Ndio issue.
Ah, hiyo hatutamforce, atamaliza hata.
Ha?
Si ni mimi nitapiga vibes, atapendelea hata atasema tu mimi nataka huyu jamaa, hata nikuwe watano atakubali.
Sawa.
Si mistari ni zako. Si wewe ulimpiga mistari ama ni mtu alimforce?
Sawa. Eh?
Si aliingia tu box peke yake.
Ah, kweli.
Eh, wanne tu si mbaya.
I'm sure.
Nikamjengea nyumba hapa nini hapa Nyali, hapa nyumba moja kubwa. Lakini akikuwa wanne anaweza lipanga. Naweza mwacha huku Nyali, wengine waende wamtembelee. Naangalia yellow lane, unajua yellow lane naangalianga kwa simu.
Mm.
Unaona kama baharini kuna white lane ile yenye ukivuka unaingia deep sea.
Mm.
Sasa kwa simu na teknolojia yangu naangalia yellow lane, zile za kufichwa.
Oh.
Mimi siangalii vitu vingine. Ukiona mama ana siri nitakwambia, kama hana pia nitakwambia. Ayopu huyu Abu ama huyu Abu na Abu ni nani?
Mm. Abu mwenye nyumba.
Ne?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba. Kumaanisha huyu hapa.
Ah, landlord.
Ha?
Landlord.
Ni landlord.
Mm.
Unaongea na landlord, ndugu yangu unafurahia kitu kama hiyo. Usikubali bibi yako aongee na landlord na pastor.
Ah?
Watu wawili ni hatari sana.
Ya, huyo huyo landlord nafikiri.
Unaongea nini na landlord? Nani?
Landlord kama akileta shida shida hapo kupelekeshana.
Acha mzee aongee. Acha mzee.
Saa zingine huwa siko around. Mi ni kazi zangu za mara nyingi.
Akupigie simu ukiwa safarini. Asije anaongea na bibi yako.
Ah.
Wataanza hivyo alafu utasikia alilala na landlord juu ya rent.
Ah,
Ah. Oh, lakini huyo hawezi.
sima yule.
Ah,
Yule ni mzee.
Mzee.
Ana watoto wakubwa zaidi yake.
hata paka mzee bado kama unakunywa maziwa unasema we nani amekwambia yeye ni mzee kila pahali?
Ina nguvu.
Ni mzee kisura, uko fiti. Ah, fresh. Nani amekwambia ni mzee kila pahali? Hata akikusikia ukimuita mzee atashangaa, atasema nani amekwambia mimi ni mzee?
Mm?
Eh, ndugu yangu, kwani amefika 100 years?
Eh, eh.
100. Hapa. Haizi.
Ni mzee mpaka anatetemeka kitembea.
Anaelekea hivyo lakini hata ile akitembea
Mm.
Ulijuaje anatetemeka? Ulikuwa wapi ndio atetemeka?
Si huwa akitembea yani.
akitembea akikuja.
Twajua umri ukisonga mtu wa
Mm.
Mimi sitaki muendelee alafu atu watch aseme tulimtusi ati anatetemeka. Unanisikiza vizuri? Ataanza kusema ati nyinyi mlienda kwa video kusema anatetemeka.
anatetemeka.
Ah.
Mm.
Mimi sitaki nipigwe
Lakini hiyo ni reality. Hivyo ndio huwa anakaa.
hiyo reality, mkae nayo. Mimi siko. Acha hata niambiwe landlord, si mimi nimesema, ni yao.
Mm. Kweli
Mkifukuzwa kwa nyumba ni nyinyi,
Sawa.
anatetemeka.
nyinyi ndio mtasema ni reality huko mbele yake.
Ah.
Lakini baada anywa maziwa huyu ati nini? Ah, hakuna nguzee sehemu zingine, hakuna nguzee sehemu zingine.
Ah?
Sasa tuangalie wanachat nini na bibi kwanza.
Umeambiwa ukiwa na stress costs ati ni ya kujitakia.
Mm. Mabahari bure,
Maisha rao.
Ah, starehe ziko wapi?
starehe nyingi.
Alafu unaweza mna save aje?
Wewe unaweza amka tu ukaenda starehe.
Eh?
Uamke tu asubuhi uende starehe.
Mimi naona tu vitu fresh tu hapa.
Ah?
Si unajua leo ni weekend.
Hata za kuponya macho pia ziko tu, yani mambo hatarini huko yani.
Eh?
Unaweza amka tu asubuhi ukaamka tu wewe unaenda starehe kweli.
Kwenda starehe.
Pia starehe huchosha.
Si uchosha?
Mm.
Yeah.
Lakini huku si hawa wasichana wana wasumbui macho hapa.
Ah,
Nani hao?
Hapa nikiwa naona tu mnaweza niwekea scandals tu.
Ya, huko hakuna. Hakuna scandals nyingi.
Huku mimi naweza wekewa hapa. Watoto wa watu wanaweza lia sana.
Hmm?
Hai, naona mabinti kila pahali na smile smile. Ama mmewazoea.
tumewazoea.
Lakini wewe huwezi jua, ni mwanaume anajua hiyo. Wewe unajua, unaona kama dada zako hao.
Si ndio?
Mimi siku hizi sina beef na mtu. Kama sijapata shida, mimi sisemi nimepata shida.
Si unaona si tuko sawa.
Watu uko na mke mzuri. Hiyo tu ndio nitakwambia umu appreciate, usipo appreciate ni shauri yako. She's good. Kuna wasichana wengi wana siri naziona kwa simu, huyo sioni. Hata hakuna kitabu delete, password pia hana. Endelea na hiyo huyo.
Asante.
Na wasichana wengine waige huo mfano.
Si ndio?
Lazima niongelee mzee pia.
Mimi pia ni hivyo hivyo utapata kwa nani yote.
Mm. Dakika ni ngapi? 20. Hivi hao wasichana wako confused mzee.
Hmm? Ah, unajua.
Na wewe usiwaangalie, ukiwaangalia unajua utawekwa bare hapo na mimi sitakuwa.
Ah, mimi tunaaminiana sana. Eh?
Hujapata scandals na hii.
Ah, sijapata.
Kina Fatuma wajamsumbua.
Ah.
Tena ngoja pia nione message yako. Ama ni wadunge kitu hao. Sawa. Mbona watu waogopa? Kwani watu wanacheat wote hapa Kenya?
Hmm?
Unaona kila mtu ukimbia anga tu akinao wanakimbia.
Wanakimbia.
Ai sana.
Mm. Unajua siku hizi kupata healthy relationship ni ngumu.
Mtu hata anaacha bibi yake ati wewe enda mbele, huyo jamaa sitaki anisimamishe hata kidogo.
Ah, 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 ah.
Eh, au wale wao wajiamini, si ndio?
Ndio kuna kujiamini na kuna tabia pia. Na huwezi jiamini na mtu wako. Unaweza jiamini kivyako. Ndio maana mbinguni utaenda peke yako.
Kweli.
Wewe utaenda na bibi ama bwana. Sasa ni wewe tu unaweza jiongelelea. Lakini unaweza kuja hapo ukabrag bibi upate unalewa tu si wako. Hao wanakuwa na masiri mingi sana. Lakini si hiyo ni mzuri. Hapo ulichagua, uligonga ndipo hapo.
Eh?
Wale
Hmm?
Umechoma na lazima niseme. Mami, uko strong.
Niko strong.
Very strong.
Yeah.
Do you have handkerchief with you?
Iko.
Iko. Toa handkerchief in case kama utalia ulie mapema. Mzee amechoma.
Aje. Aje sasa.
Si message naona 19th July ilikuwa siku gani tuko date?
Leo tuko date 20 ngapi? 25. Ma.
25.
Hello not faith.
Oh, 25.
Na hii ni 19th naona thanks so much nilifika poa. Hii ni namba ya class teacher. Utatuma zile hela, utanitumia zile hela, usijali nilimeza P2 na uchungu pia imeisha. Ukasema ni sawa, nitazituma kesho. Don't tell your sister anything between us.
Eh?
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio. Mimi sikuangi biased.
Mimi nasoma vitu vile
Na hii nao ulianza lini?
Ah, najua nani huyu ni sister yako.
Mhm.
Ah,
Ulianza lini na sister yangu?
kila kitu mimi na sister yako tunaendelea.
Ah. Eh?
Na
vitu ni zani.
Na pituni za nini?
eh? So, unajua alikuja akaniambia kwa ya nani huwa anakuanga na boyfriend.
Yua nani kivipi? Kwa nini?
Anakuanga na boyfriend.
Ha?
Sasa kuna siku aliniambia walimess na boyfriend wake. Sasa
Hapana.
Na kitu wewe kitu imeingia yenye
Sasa Pitu wewe inahusika vipi?
eh?
alimeza.
Inahusika vipi?
Babe, sikiza. So unajua mimi nakupenda. So unanifahamu kabisa mimi nakupenda. Eh? Ni unaona nani your sister kuna vitu zingine alisema anaogopa kukwambia. Unaona? Sasa nikamwambia mimi akuwe tu free na mimi akaniambia. And unajua is your sister and is also my sister. So unafahamu hivyo? Hmm?
Ah. Na si unajua ni mwanafunzi?
Najua babe.
Eh?
Najua.
Si unajua ni mwanafunzi?
Ah.
Na unajua nini ilimleta hapa?
Sasa alikuwa mgonjwa.
Si unajua alikuwa mgonjwa. Sasa imekuwaje mpaka imeingiana mambo na Pitu?
Si nishakwambia babe ni boyfriend wake.
Ha? Na kwa nini ulimwambia sister yako asijue?
Ha?
Ehe.
Juu alishaniambia anakuogopa.
Mhm. Alikuwa ananiogopa kivipi?
Eh, sasa mimi pia nikamwambia asijue juu akijua utajam.
Hapana, hapana. Wewe kuna vile hiko wewe na dadangu, usinidanganye, usinidanganye kabisa.
Na hiyo uchungu ni gani?
Eh?
Uchungu pia alikwambia.
Eh?
Mhm.
Na hiyo uchungu iko hapa pia alikwambia.
Hiyo uchungu iko wapi?
Uchungu.
Yeah.
Si wakati ume nani P2 si lazima utasikia uchungu.
Hapana,
Uchungu gani? Na kitu inakwanga na uchungu.
Pitu huwa ina uchungu, hmm?
Babe, shida iko wapi? Mimi si nishakuelezea kwamba huyu alikuwa na boyfriend wake.
Hapana, boyfriend wake kivipi? Eh?
Sasa babe, unataka mimi nikwambia alikuwa na boyfriend wake.
Boyfriend wake kivipi?
Si ni msichana mkubwa na ako form 3, lazima vitu kama hizo wasichana sasa hivi wanafanya.
Kivipi? Hapana, form 3 bado yule msichana bado alikuwa virgin. Eh? Wewe umefungua virgin yake wewe? Eh?
Hapana babe, na pia unanifikiria hivyo bwana, tumetoka mbali.
Hapana. Ah, ah. Hakuna cha kutoka mbali hiyo, hakuna cha kutoka mbali,
Check babe, check babe. Hii maneno tu tukamalizie kwa sababu unaona ha?
hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Hatuwezi solve hii kitu mbele ya huyu jamaa.
Tutasolve tu. Tena amefanya vizuri sana kukutana na sisi, mi nimefurahia sana. Ha? Kitu ni ya nini? Ha?
Sasa babe, unataka nijiogelee mara ngapi?
Hapana, uchungu ni wa nini?
Please. Unajua mimi sipendangi drama.
Na si unajua ni mwanafunzi, hmm?
I know. I know ni mwanafunzi lakini si nimekuambia hiyo balls yangu.
Na sasa hapana, wewe unajua,
Ha? Hiyo P2 alikuwa nani juu alikuwa amemess na hayuko sure kama anaweza pata nani.
hapana, unajua tena, unajua vizuri. Hii ni kitu yenye wewe unajua, hmm? Mpaka Pitu ingilie, uchungu ingilie, imeingilia kivipi? Ha? Imeingilia kivipi? Mambo na Pitu imeingilia kivipi?
Babe, mimi sijafanya kitu.
Hapana, unajua kitu yenye ulifanya, hmm? Unajua kitu yenye ulifanya wewe, itabidi uende polisi wewe.
Ah, babe, usifanye hivyo bwana.
Hapana, mimi itabidi nipigie mapolisi simu wakuja wakubebe.
Sikiza babe, mimi sijafanya kitu, sikudanganya. Mimi sijafanya kweli, sikudanganya, sijafanya kitu mimi.
Hapana, hiyo ni kumharibia maisha. Hiyo umemharibia maisha kabisa, umemkatishia mtoto wa shule elimu yake.
Hata ukimuuliza utakuta.
Hapana, hakuna kitu yenye mimi nauliza.
Sasa utapigiaje polisi?
Itabidi nipigie polisi wakuja wakubebe, eh? Itabidi nipigie polisi wakuja wakubebe.
Babe, usifanye hivyo.
Hapana, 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 kitu kama hii haiwezekani.
Please. Please. Hmm? Kama ni maneno kama haya tunaweza kaa tukaongea. Sisi ni watu wazima.
Hapana, hakuna mambo ya kuongea.
Unaona? Hmm?
Kama ni wewe ungesikia raha, ungefurahi.
Singefurahi kwa sababu mimi sijafanya.
Na sasa
Unajua wewe unanishuku.
hakuna kukushuku, hiyo ni kitu yenye iko direct.
Ha?
Hakuna na ile simu yake ndogo alitoa wapi?
Ha?
Simu ndogo alitoa wapi? Ha?
Si mdogo.
Alitoa wapi?
Si mdogo.
Kwa nini asiongee na hiyo simu ndogo atume message kwako bana? Alitoa wapi ile simu?
Si unajua alikuwa shule, hawezi tumia simu yangu, simu yake.
Alikuwa shule ndio, lakini wewe unanisaliti na dadangu wewe.
Alikuwa shule. Hapana, mimi sikusaliti babe.
Hapana, haiwezekani.
Mimi siwezi enda yule najua ni mwanafunzi.
Mimi itabidi wewe uende ndani wewe, itabidi uende ndani.
Mimi najua yule ni mwanafunzi na mimi siwezi fanya kitu yoyote. Babe, unanijua mimi, siwezi fanya vitu kaa hizo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unaona?
Unajua, si ati mimi nakujua wewe, hiyo ni kitu yenye inajulikana tu kabisa.
Hiyo ime happen kwa ona, ime happen tu kwa simu.
Hapana,
Ni venye hata ukimuita sister yako sahi hapa atakwambia hakuna kitu kimefanyika mimi na wewe.
hapana, wewe umemharibia kabisa maisha yake.
Mimi na wewe.
Na kitu kama hiyo ni mbaya sana. Haistahili ufanye vitu kama hizo. Eh? Kuishi na wewe katika nyumba. Eh? Wewe ni mume wa dadangu ama ni mume wangu?
Baby, baby tufanye hivi. Unajua sasa hivi tunarekodiwa hapa na kamera.
Eh?
Tutafute tu mahali tukae.
Hapana.
Tutoke tu kando ya kamera.
Hiyo kamera iko sawa kabisa. Mimi nimefurahia, wacha dunia nzima ijue. Eh?
Bro, sasa umefanya nini bro?
Hapana, hiyo ni kitu yenye iko sawa.
Nimekamatwa. Hata yeye angekuwa na shida ningekuwa.
Iko sawa kabisa. Ha?
Ha? Sasa kwani hata wewe mwenyewe huwezi cheza chini. Si mtu anaangalia kitu anaangalia na nani bwana.
Mimi sichezani, mimi nasoma vitu. Si umenipatia simu yako?
Unajua kuna leo na kuna kesho.
Nimekupatia. Mimi saizi napigia polisi simu wakuja
Kuna leo na kesho.
Nimekubali, hata wewe
wakubebe.
Hmm?
umekubali tu.
Hapana.
Babe, mimi sijafanya hivyo bwana. Unaona hiyo message ni venye haiko complete. Lakini ukimuita sister yako sahi hapa atakwambia tu vizuri, mimi hatujafanya kitu mimi na yeye.
Aha. Wewe unajua. Hapana.
Na kwanza tunafanya naye saa ngapi? Mimi nashindaga kazini.
Ah, wewe unajua kitu yenye ulifanya na dadangu. Kwa nini akutumie message? Pitu ni ya nini? Uchungu ni wa nini?
Mimi nilipea tu pesa.
Mimi nini sikupi?
Sikujua kama anaenda kumeza pitu. Sio aliniambia nisijali.
Nini sikupi? Staili gani yenye sikupi? Hmm?
Hakuna, hakuna babe, hakuna.
Staili gani yenye sikupi? Na sasa kuna shida gani? Eh?
Siku mimi nimesema kuna problem.
Kuna shida gani? Staili gani yenye sikupi? Ni nini yenye sikupi? Eh? Nini yenye sikupi? Niambie sahii nini yenye sikupi?
Babe, hizi vitu tunaweza ongea kando bwana.
Eh?
Si lazima tufanye, yaani hizi vitu tunafaa tuongea hapa hata mbele ya huyu jamaa hata ajui vitu zetu za nini bwana, private.
Hakuna kitu ya kuongea kando. Hii kitu ni hapa hapa. Hapana, sahii napigia askari simu wakuja kubeba.
Ai.
Kitu kama yeye haiwezekani.
Sasa askari wameingiliaje hapa?
Hapana. Wewe huwezi enda na dadangu hivi hivi bana.
Wameingiaje?
Hmm?
Babe, unaweza kubali tu message 8 years.
Hivyo hivyo. Yeah.
Ha?
Mhm. Hiyo 8 years afadhali ikufe. Hmm? 8 years itabidi ikufe kabisa, ikufe kabisa. Ha? Pitu ni ya nini? Na unajua dadangu form 3. Ha? Pitu ni ya nini? Hmm? Na uchungu ni wa nini? Ha? Wewe itabidi uende polisi.
Ah, babe, please.
Kitu kama hii haiwezekani. Hata hii simu yako mimi nabaki nayo.
Angalia. Hata hizi ni vitu tunafaa tutatue tu sisi kama familia.
Hatuwezi tatua kitu kama hii, haiwezi tatulika kabisa. Ha?
Twende kando tuongee, please.
Hapana, hii tunaongelea hapa hapa. Hakuna mahali tunaongelea. Tunaongelea hapa hapa.
Bro, si ujaribu kuongea naye.
Hakuna kitu kama hiyo.
Jaribu kuongea naye. Hii ati si venye hii message ni venye iko misunderstood, unaelewa?
Hii ni kitu yenye iko wazi. Hakuna cha kumisunderstood wala hapana.
Huyu mtoto alienda shule, akona boy wake. Aliyekuwa open kwangu, akasema sister yake ako so nani
Ah,
Hiyo ni police case.
sana.
hapana. Hii ni
Eh?
Si ndio?
police case direct.
Utaenda kwa koti wa explain hiyo kitu vile unasema.
Yeah. Hii ni police case direct.
Sasa koti ya kazi gani? Si unajua kula hataelewa hizi.
Eh,
Before nijieleze nitakuwa nishateseka. Eh?
wataelewa tu huko mbele mbele. Hii kitu ni police case direct. Eh? Pitu ni ya nini? Uchungu ni wa nini? Eh?
Kama ni form 3 siwezi kukutetea ule mtoto.
Form 3 huyo ni msichana mdogo sana. Kitu kama hii haiwezekani. Hmm? Haiwezekani kabisa. Itabidi nipigie polisi simu wakuja wakubebe.
Babe, please.
Eh, hiyo hapana.
Please fanya hivi. Angalia. Angalia baby. We are going to talk about this.
Hapana. Mimi usinibebu, usinibebu kabisa. Hapa hakuna cha hapana.
Kwani unasahau tu ndoto zetu tu kwa something simple like this?
Hakuna cha ndoto. Hakuna cha ndoto kabisa. Miaka 8 hiyo yote.
Si ndio? Just hiyo ndo nawanda 8 years, wewe unataka 8 years tuangushe tu just because of a message ambao uelewi.
Hapana. Umeniwestia time, umeniwestia time na umeniharibia usichana.
Unaona? Wewe hauelewi hii message.
Eh?
Eh? Hiyo ndo kitu iko.
Saa hizi ninaitwa mama kiwatu. Eh? Sasa hii umesharuka, ushaona mimi nisha expire, umerudi kwa dadangu.
Ah, ah.
Hii ni police case.
Mimi sijafanya hivyo babe, please.
Hapana. Hii ni kitu yenye inaeleweka direct.
Usijaribu hivyo. Unaharibu. Unaharibu hii kitu haifai.
Mm-mm. Hakuna kuharibu.
Usifanye hivyo bwana.
Hii ni kitu yenye inaonekana tu iko direct kabisa. Haiwezekani kabisa. Hmm? Haiwezekani. Hiyo kitu ni ngumu kabisa.
Sawa, twende nyumbani.
Hatuwezi enda.
Let's go home.
Hapana.
Let's talk about this home.
Hapana.
Ha?
Hatuwezi. Hatuwezi kabisa. Hii ni kitu yenye inaeleweka kabisa.
Yaani baby wewe raha yako unataka niwekwe bangili ndio ufurahi, si ndio?
Afadhali sasa uwekwe bangili uende ndani.
Ah, sasa mimi nitakuwa bangili kwa kitu ambacho sijafanya kweli?
Ah, hii ni kitu yenye inaeleweka. Hakuna. Hii ni kitu yenye inaeleweka kabisa. Hmm? Form 3. Kwa nini anamharibia maisha?
Lakini hajasema mimi ndo nimemnani.
Hapana. Hii ni kitu yenye inaeleweka kabisa. Hmm? Hii ni kitu yenye inaeleweka kabisa, hata tukienda police case inaeleweka.
Ni police case hiyo. Hapo ni advice. Hii ni police case.
Nipe simu yangu.
Hii simu yako mimi nabaki nayo.
Nipe hii simu.
Hapana, hii simu mimi nabaki nayo. Eh? Hii simu nabaki nayo. Nikikuachia hii simu enda futa hizo message.
Hiyo haiwezekani kabisa. Ha?
Babe, nipe simu.
Hapana.
Nipe simu kama umeamua hivyo, mimi nitafanyaje sasa?
Hii simu mimi nabaki nayo.
But
Hii simu nikikupatia waenda futa, na hii ndio itakupeleka wewe ndani.
siendi futa kitu. Sasa nafuta nini?
Hapana.
Kitu gani nimefanya mpaka nifute?
Hii ndio napeleka ndani kabisa.
Ha?
Siwezi kukupa hii simu. Ha? Hii simu siwezi kukupa kabisa.
Kubwa hapa hapo kukutetea ni ngumu.
Eh. Hii simu siwezi
I've just done my
Na wewe naye pia si pia unajiangalia ndugu yangu. Wewe utafanyaje?
Hapana.
Utachukuaje tu simu ya mwanamume mwenzako uchukue message uanze kuonyesha onyesha watu bro?
Ah, ah.
Hata wewe mwenyewe si unaona hiyo ni umechoma hapo.
Hii ni kitu yenye inaeleweka kabisa. Hii ni kitu yenye inaeleweka kabisa.
Hii relationship ya 8 years unataka kuiacha in 8 seconds bwana.
Ah, wacha iharibike bana.
Babe, usikae hivyo bwana.
Kwani mimi ndo wa kwanza eh? Kwa kuwa single mother ni ngumu? Sio ngumu. Hiyo ni kitu yenye inaeleweka. Miaka 8 yote eh? Ah, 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 ah. Hii ni police case kabisa.
Basi nipe hiyo simu zangu.
Simu siwezi kupa.
Ha?
Hii ndio itanisaidia huko polisi.
Sasa mimi nikitaka kwenda inakuwaje? Nikitaka sasa nikitaka kupigiwa simu ya kazi, na unajua simu ndo kazi siku hizi.
Eh, mambo na kazi mimi nitajua mimi vile nitasaidia. Eh? Miaka 8 yote nimeamua hivyo.
And babe, umeamua, umeamua 8 years iende hivyo.
Hivyo ndo nimeamua. Eh?
Umeamua 8 years iende hivyo.
Hivyo ndo nimeamua.
Hebu angalia tu venye tumeteseka tu.
Hapana.
Mpaka tumefika hapa tulipo. Tena unataka tu iishe hivyo.
Hapana kabisa. Hapana.
Hmm?
Mi nimekataa kabisa. Nimekataa kabisa. Nimekataa.
Ah, usipige simu, usipige simu.
Hapana. Mimi napiga simu.
Usipige, hapana, usifanye hivyo.
Mm?
Fanya hivyo.
Mi nimekataa kabisa. Nimekataa kabisa. Hii kitu mpaka kieleweke. Mm? Mpaka kieleweke kabisa. Wewe ingekuwa ni wewe ungesikiaje kwa roho yako? Mm? Ingekuwa ni wewe ungesikiaje kwa roho yako? Ha?
Babe, mimi ndo nafundisha dada yako.
Hapana.
Mimi ndo nalipa school fees.
Hapana.
Unaona? So ana communicate na mimi because mimi ndo the parent kwake. Ha?
So unajilipa.
Ah, sijajilipa babe, sijajilipa.
Ehe.
Wewe ndo unakosa kuunderstand hiyo message.
Unajilipa. Ah, wewe unajilipa.
Nimekuambia me and your sister tuko very close as friends.
Ehe. Ehe.
Unaona? Na mimi namchukulia kama a child of mine.
As friend, as friend and then unajilipa, si ndio?
Unaona? Hapana, babe, mbona unakataa kunisikia?
Aha.
Si usikize tu hata echo zangu venye naongea bwana.
Unajilipa. Hiyo ni kitu yenye inaeleweka. Wewe unajilipa, unajilipa direct.
Mi kwani naweza kufanya kitu kaa hiyo kweli seriously?
Unajilipa. Hiyo wewe unamlipia school fees na umeamua kujilipa. Hiyo ni kitu yenye inaeleweka. Hmm? Inaeleweka kabisa.
Call your sister. Akuje nyumbani tuongee hiyo maneno tukiwa nyumbani. Akiwa hapo umuulize hiyo maswali.
Hakuna kitu kama hiyo. Hii ni kitu yenye inaeleweka kabisa, si hata ieleweki, ni kitu yenye inaeleweka kabisa. Itabidi uende polisi wewe.
Babe, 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 babe. Sikiza basi.
Hapana, usinibebe, usinibebe kabisa.
Sikiza, babe. Sio unanipenda.
Ah, ah, mapenzi imeisha. Hii ni kitu yenye imeisha tu hivyo direct.
Unajua,
Hmm? Hii ni police case. Kitu hii ni kitu yenye inaenda police case
Bro, nisaidie, ongea naye.
mimi naomba tu mic yangu
direct.
Sasa tumekuja hapa tumeongea vizuri.
Yeah.
Nyinyi mnataka tumeongea vizuri.
Wacha nipige simu polisi.
Mimi ningekataa kupeana simu yangu ingekuwa aje?
Yeah.
Eh?
nisaidie tu na mic tu tafadhali. Mimi unajua nimewaonyesha uwazi vile hizi. Uko salama? Hapo sasa mengine mkubwa tu ongea na bibi yako.
Yeah.